Jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia kijana mmoja kwa tuhuma za kumuua baba yake mzazi. Taarifa kwa vyombo vya habari kutoka katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya inasema kwamba mtuhumiwa ni kijana aliyefahamika kwa jina la Humphrey Francis Kihali mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya baba yake mzazi aitwaye Francis John Kihali mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu tuweze kushiriki sote kupata taarifa hii kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Lakini niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Maoni yako kuhusiana na taarifa hii ni muhimu sana. Karibu na upo nami mpashanaji wako Anko Tom Mpanji, nikusihi tuwe sote hadi mwisho wa taarifa hii. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Anthony Mkwawa ametoa taarifa hiyo kwa vyombo mbalimbali vya habari. Karibu tupate taarifa yake.
Awali Septemba 10, 2023 majira ya saa 10 dakika 45 jioni huko eneo la Ilemi, mtuhumiwa alimvizia baba yake ambaye nishamtaja pale juu akiwa chumbani kwake na kisha kumpiga kwa kutumia ubao, ambapo alikimbizwa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya na kufariki dunia leo Septemba 11, 2023 majira ya saa 1 na dakika 30 asubuhi. Pamoja na uchunguzi wa awali kubainisha kuwa mtuhumiwa ana tatizo la akili. Uchunguzi unakamilishwa ili hatua zingine za kisheria ziweze kufuatwa.
Hata hivyo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya ACP Anthony Mkwawa ametoa wito kwa wazazi na walezi ambao watoto wao wana changamoto ya matatizo ya afya ya akili kuweza kuchukua tahadhari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa wazazi na walezi ambao wana watoto wenye changamoto za afya ya akili kuchukua tahadhari kwa kuweka uangalizi madhubuti na kufuata maelekezo ya utumiaji wa dawa wanazopewa ili kuzuia madhara makubwa haya yasitokee katika familia zao.
Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, ni taarifa ya kusikitisha kutoka katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na imetolewa na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Anthony Mkwawa. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Komenti zako ni muhimu sana kufuatia taarifa hii. Kumbuka upo nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante, bye bye.